Naam, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Bagamoyo, na sasa moja kwa moja na kwenda hapa kumwita mwenyekiti wa vijana ambaye yeye ndiyo mhusika mkuu na jambo hili ambalo limeweza kufanyika leo hii, jambo la kumwenzi baba wa taifa kwa vitendo. Tumeweza kuona shughuli mbalimbali ambazo zimefanywa na vijana, lakini shughuli ambazo zimefanywa na watu mbalimbali wa chama. Kumeweza kufanyika michezo ya aina mbalimbali, na kama ambavyo unaweza kuona pale uwanjani kuna michezo inaendelea. Kubwa zaidi yuko mtu, panapotokea jambo zuri lazima kuwe na mtu nyuma yake ambaye amelianzisha, na kipekee lazima tumpongeze sana mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya kata Msata. Hongera sana.
Asante.
Labda una lipi la kusema katika kile ambacho kimefanyika kwa wale wote ambao wamekuunga mkono katika kulifanikisha jambo hili?
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru na kumtuma salamu za pongezi kwa rais wetu mpendwa Mama Samia Hassan Suluhu, ambaye kwa hakika amebeba maono ya baba taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pia vivyo napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao wametusupport na kutushika mkono kufanikisha jambo hili, kiongozwa na Mheshimiwa Diwani Kata, Mheshimiwa Diwani Viti Maalum Kata Tarafa ya Msata, afisa tarafa kata, serikali ikiongozwa na mtendaji wa kata na watendaji wa vijiji wote, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, kwa kuweza kufanikisha jambo hili. Kwa kipekee kabisa niwashukuru RTS Kihangaiko, wametushika mkono katika jambo hili kufanikisha, kwa hiyo nawashukuru sana.
Labda kwa yule ambaye hajaweza kubahatika kuona, kipi ambacho hasa nyinyi kama umoja wa vijana mmekifanya kwenye siku ya leo?
Sisi kikubwa tulichokifanya hapa leo ni kumbukizi ya kumuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na kama tunavyojua wote Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anapingana na vitu vikubwa vitatu, ikiwemo ni ujinga, umaskini na maradhi. Kwa hiyo sisi kama kata Msata hapa tulichoona cha kufanya ili kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tukaanzisha mabonanza ambayo ni ya jogging, matembezi, kupima afya, magonjwa mbalimbali kwa ajili ya kupinga adui namba moja ambao ni maradhi. Ndio tumesherehekea kwa njia hiyo. Tukienda kwenye upande wa afya, tumeandaa mabonanza mbalimbali ikiwemo ya mpira wa miguu, jogging club, tumekimbia asubuhi ili kwa ajili ya kuimarisha afya zetu. Ndio hivyo.
Basi nakushukuru sana na kutakia kila la heri. Naona umeanza vizuri kwenye jumuiya kwa upande wa wenyekiti ya kuchangia.
Asante sana, karibuni. Tunaendelea na zoezi letu la kuchangia damu.
Asante, na mimi nitakwenda kuchangia na naona moja kati ya wachangiaji damu hapa, mjumbe wa baraza.
Wengine karibuni.
Hongera sana kwa kuchangia damu bidada. Umejisikiaje?
Najisikia vizuri, nashukuru Mungu.
Unatoa wito gani kwa ambao bado hawajachangia damu?
Nawahamasisha vijana wenzangu wakaribie kutoa kuchangia damu, vijana wagonjwa mbalimbali.
Asante sana, asante sana. Hiyo ilikuwa ni moja tu au kwa uchache yale ambayo yameweza kufanyika hapa katika kata ya Msata. Bonanza ama tamasha maalum kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa. Kutoka hapa Msata, mimi naitwa Omari Mgaza.